Karibu mtazamaji wa SQF TV katika habari hizi za mchana. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X, unaweza kutupata kama SQF TV. Karibu sana, uko nami Pendo Godson. Diwani wa kata ya Wazo manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, wakili Leonard Tungaraza amesema siri ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi CCM ni pamoja na umoja walionao katika chama hicho. Tungaraza amebainisha hayo wakati akizungumza na wazee wa chama hicho tawi la Mivumoni kata ya Wazo iliyopo wilaya ya Kinondoni.
Ndugu zangu, siri ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi kikubwa ni umoja miongoni mwa wana CCM. Wana CCM tukiwa wamoja na tukatambua thamani ya chama chetu na ya kwamba chama hiki ndiyo kimeshika dola, ndiyo chama ambacho kimeshika amani ya taifa letu la Tanzania kwa miaka yote na maendeleo tulionayo, tukasimame kifua mbele kukipigania Chama cha Mapinduzi. Hivi ndugu zangu, kuna chama cha kututikisa sisi kweli? Wao wamefanya nini? Sisi yaliyofanyika yapo ya kuyasema na kuwaonyesha yaliyofanyika na ambayo yanaendelea kufanyika. Umoja miongoni mwetu ni muhimu sana. Mimi siku zote huwa ninaamini ukiona wapinzani wameshinda nafasi yoyote, ujue ni mgawanyiko miongoni mwa wana CCM wenyewe. Uongo ukweli? Wamegawanyika wenyewe kwa masilahi yao binafsi na bila kujali masilahi ya chama. Wamekwenda wamesalitiana, wamekipigia chama cha upinzani kura. Hawa jamaa mimi sijaona kama wana ofisi huku Mivumoni. Wana ofisi? Wana ofisi jamani? Kuna ilani yoyote wao wametekeleza? Aliyeleta maji Mivumoni nani? Ni Chadema, ni CCM? Anayekwenda kuleta hii barabara ya lami hapa, na juzi DMDP wamekuja kuangalia maeneo ya bustani na mkandarasi ameshapatikana, mkataba umeshasainiwa, ni Chadema, ni CCM? Aliyejenga shule zetu za sekondari na tumeendelea kujenga madarasa na shule ya msingi na tumeendelea kujenga madarasa na madawati, ni Chadema wamefanya hivyo? CCM oye! Wana lipi la kutuambia? Kwa hiyo ukiona mpinzani anakuwa na nguvu, hiyo nguvu anapewa na Chama cha Mapinduzi. Na ni miongo, maana Chama cha Mapinduzi ni nani? Si mimi na wewe? Ndugu zangu, niwaambieni, mwaka huu tumekuwa wakali sana. Yeyote atakayetaka kuzamisha meli ya Chama cha Mapinduzi tumfanyeje? Tumfanyeje wana Mivumoni? Tunamzamisha yeye kwanza. CCM oye!
Dira ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ni kuwa na Mtanzania aliyeelimika, mwenye maarifa, stadi na mtazamo chanya utakaomwezesha kuchangia kuleta maendeleo endelevu ya taifa. Akiwa katika ziara yake, mkuu wa wilaya ya Iringa Henry James ametembelea na kukagua ujenzi wa bweni la wanaume wa shule ya sekondari Weru iliyopo kata ya Ulanda, tarafa ya Ulenga, pamoja na kutembelea na kukagua mradi wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Ugwachanya kata ya Msekele.
Sasa kazi hii kubwa ambayo tunaifanya hapa, lengo letu ni kuamsha morali ya elimu kwenye jamii yetu. Watoto wetu wapende elimu, wazazi wapende elimu na jamii ipende elimu. Ndio maana serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawekeza mamilioni ya fedha kwenye elimu ili kujenga mapenzi ya elimu na kutengeneza mazingira bora ya elimu na kuwafanya watu kuona tija ya elimu. Sasa naomba nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza wananchi wote kwa namna ambavyo mmejitokeza kusafisha eneo ili kuanzisha ujenzi wa mabweni yetu ya watoto wa kiume ambao serikali imeleta shilingi milioni 260 ili kufanikisha mradi huo. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kuwaomba na kuwahamasisha vijana na wakina mama na wakina baba mliobarikiwa watoto, wazazi na walezi. Tumeanza usajili wa watoto kwa ajili ya darasa la awali pamoja na darasa la ngapi? La kwanza. Wale wote mliobarikiwa watoto wenye umri wa miaka 5, miaka 6, wakati ni sasa, nendeni mkawasajili. Watendaji wetu wa vijiji wanawasubiri. Walimu wakuu wa shule maelekezo wanayo, wapelekeni watoto wasajiliwe, ili mwezi wa kwanza tunapoanza mtoto wako aanze vidudu. Mnaita vidudu au mnaita nini nyinyi? Chekechea. Na hili zoezi linafanyika katika vijiji vyenu vyote. Asitokee mtoto yoyote ambaye hajasajiliwa na akiwa amefikisha umri wa kuanza masomo. Tukiwapeleka watoto, manake wanaenda kujifunza mapema kusoma, kuhesabu na kuandika.
Akianza darasa la kwanza tayari anakuwa ameshakuwa na msingi wa uelewa wa kutosha kuanza masomo yake. Mtoto ataipenda shule kwa sababu tayari amefundishwa kuipenda shule akiwa mdogo.
Mashabiki wa Taifa Stars wamempongeza mchezaji wa Azam FC na Taifa Stars Mtasingwa Adolf na kumlinganisha na kiungo wa zamani wa FC Barcelona wa timu ya taifa ya Hispania ambaye kwa sasa anakipiga katika timu ya Inter Miami FC ya Marekani. Mtasingwa ni mchezaji asiyejulikana lakini ni hatari sana. Huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameipatia timu ya taifa shilingi milioni 700 kwa kufuzu mashindano ya AFCON mwaka 2025 nchini Morocco. Hayo yamesemwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro baada ya hayo yamesemwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro baada ya kumalizika kwa mchezo huo na kuwahakikishia wachezaji na viongozi wa timu hiyo kuwa fedha hizo tayari zimeshawekwa katika akaunti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Yaani Mtasingwa ni mchezaji asiyejulikana na asiyeonekana. Ni rahisi kukufikia kabla wewe kumfikia. Ni rahisi kuenda kutanua mianya bila wewe mpinzani kujua. Mwandishi, naomba nikwambie kitu kimoja. Leo Sergio Busquets wa Bongo, Adolf Mtasingwa alikuwa anashindana na wachezaji wa ligi tatu, Germany, Spain, England. Na akawazima. Atoki mbali, anatoka Mbande, kituo kikubwa cha soka Tanzania. Leo hii hakuna timu Tanzania isiyokuwa na mchango wa Azam FC. Watani zangu wamechukua kocha alianzia kule. Leo mkurugenzi wao wa ufundi. Ukisema football unasema Azam FC. Iko hivyo.
Nyinyi mmeandika historia. Mmeandika historia, mnaenda kupiga AFCON 3 mfululizo. Tumecheza mwaka jana Ivory Coast. Tunacheza mwakani Morocco. Tutacheza nyumbani 2027. Piga makofi. Sasa Mheshimiwa Rais alikuwa Brazil kwenye mkutano, lakini kila baada ya dakika 10 wasaidizi wake walikuwa wanampenyezea karatasi ya kumuonyesha matokeo yapoje. Karatasi la kwanza ilisema kwamba Msuva amekosa goli. La pili ikasema Faitoto kapaisha. Karatasi la tatu Mzize anawatapisha mabeki. Karatasi la nne wakamwambia tunaongoza 1-0. Wakasema Msuva yule aliyokosa ndo katikisa wavu. Baada ya dakika 90 akamwambia kwamba tumeshinda. Mheshimiwa Rais ametuma salamu. Moja, anawapongeza sana sana sana. Pili, ameelekeza kwenye bunge la Februari mwalikwe bungeni. Tatu, kasema leo kwa nyinyi kufuzu AFCON 2025, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu kipenzi, amewapeni zawadi ya shilingi milioni 700. Sasa.
Na taarifa hiyo inatukamilishia taarifa hizi za mchana. Mtazamaji wa SQF TV, tukutane tena baadaye katika habari za jioni. Utakuwepo nami Pendo Godson.